Climate change negotiation will take place in Durban, South Africa from November 28th to December 9th, 2011, as decision makers from around the world sit together to talk about how to address climate change. It's important to remind them that climate change is not something for the future. It is here now. In Tanzania, climate change is very real and serves to reinforce and influence the cycle of poverty if not properly identified and addressed. It is important that people from around the country tell their stories and that these are considered in national policy development and international negotiation.
Hali ya mazingira imeharibika sasa hivi, ya hali ya hewa imeharibika kuliko zamani.
Kipindi ambacho nimekuwa, hali ya hewa ilikuwa tofauti sana na hali ya hewa ilivyo sasa hivi.
Mvua zinaweza zikanyesha kwa kipindi kifupi sana, alafu zinakata.
Hali ya hewa imebadilika kabisa na hatujui kuna nini yamebadilisha namna hiyo.
After listening to people's story from Arusha, Shinyanga, Zanzibar, Pemba, Moshi and Kigoma, it was deemed necessary to bring these stories to the national level so that their voices can be heard. On November 18th, 10 citizens traveled to Dar es Salaam to testify in front of a panel of experts about the impact of climate change is having on their day-to-day lives. These are their stories.
Mimi ni kama ni mkulima wa mwani. Ukulima wa mwani, tulikuwa sehemu tulikuwa tunapanda ilikuwa inajaa maji kwa wakati, lakini sasa hivi pale tulipokuwa tukipanda hasa tulikuwa tunaweza kukaa. Sasa hivi unaweza kwenda mpaka ukarudi umeinama. Yote inakuwa ni mabadiliko ile, maanake sasa hivi panajaa maji.
Nitapenda niwaoneshe samaki hawa ambao ndio wanategemewa sana na wakazi wote wa kata kuanzia Kagunga mpaka Kalya. Na ni kwa nini samaki hawa hawapatikani au hawa wamekwisha? Hii ni kutokana na mabadiliko ya nchi, kutokana na uharibifu wa mazingira. Watoto wale kutokana na kipato chake cha kuwa haba uvuvi, haba kilimo, watoto wale kwa kukosa ajira, kukosa elimu, mtu anajiingiza kwenye biashara za kuuza mwili wake, ambayo imepelekea tumepoteza ndugu zetu wengi kwa ugonjwa hatari huu wa ukimwi.
Kwa upande wa wilaya ya Rombo, wananchi, mazingira yametuathiri vibaya sana, kwani vipindi vya mvua vimebadilika. Hali ya nchi imekuwa kame kwa muda mrefu zaidi na kusababisha mazao ya kudumu kama kahawa na migomba ishambuliwe sana na wadudu waharibifu. Zao hili limeanguka vikubwa. Wakulima waliokuwa wanalitegemea kwa sasa hivi wameanza kuuza miti iliyokuwa shambani, ambayo inasababisha hali kule izidi kuwa mbaya zaidi, inaathiri mvua hazinyeshi.
Asante sana. Napenda tu kuongeza nilichokipata hapo ni kwamba upo umuhimu wa kupata taarifa sahihi na za wakati juu ya mabadiliko ya hali ya hewa ili wananchi waweze kujipanga vizuri zaidi.
Kuwaelewesha wananchi wetu na kuangalia njia za kuwajengea uwezo, waelewe kwamba haya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea na hayarudi nyuma.
Utashangaa nchi ile ya Machame ambayo kipindi kile cha mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 ambacho kilikuwa kinafunga tititi masika, unakuta tu kwamba mara nyingi katika hii miaka ya karibuni kuna masika ya ustaarabu. Asanteni.
Ni kwamba kumbe tunahitaji kuwa waangalifu wakati tunapambana na kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuyakabili haya mabadiliko. Mabadiliko haya yanapokuja, athari nyingine, juhudi nyingine ambazo tunafanya zinaweza kuja kuleta athari kubwa zaidi kwetu.
Sisi ni wafugaji. Kidogo tulijaribu kulima tukashindwa kutokana na hali ya hewa, miaka zimebadilika, mvua hainyeshi. Mwaka mmoja inaweza ikanyesha, mwaka ingine inayofuata inyeshi, au miaka miwili zinafuatana mvua haijanyesha. Tukawa tunaulizana ni nini kinaleta hiki?
Nafikiri alichokijaribu kukielezea hapa, imefikia mahala sasa hivi Watanzania tunakuwa wakimbizi wa maeneo yetu. Tumekuwa wakimbizi, sasa tunahama kutoka eneo moja hadi jingine.
Ukweli ni kwamba watunga sera wengi wa nchi yetu na wale ambao wanahusika na jitihada za maendeleo bado hawajaelewa sayansi nzima. Niseme kwa Kiingereza, hawajajua vizuri dynamics of the pastoral system.
Mkoa wa Shinyanga, athari ambazo zimeanza kujitokeza ni kwamba kuna upungufu wa mazao na kuna mabadiliko ya ulaji wa chakula katika familia. Badala ya kula mara mbili kwa siku, anakula mara moja kwa sababu chakula hakitoshelezi katika familia. Na hii wengi ambao wameathirika sana sana ni wakina mama na watoto. Hali ya hewa inavyokuwa hivi, utakuta wakina baba wanahama kwenye familia.
Sehemu zote za vijiji vya Pemba vimekumbwa na mmomonyoko uliotokana na maji chumvi. Kipi kinajitokeza kwenye mfumo wa maji kule kwetu? Visima vyetu vingi vinatoa maji ya chumvi. Asanteni kwa kusikiliza.
We need to see it not in isolation. What is unsustainable for example, tourism or unsustainable development, degradation of our resources, and what are the international climate change stresses. We have to see this all in combination. And I think that's the most important message also for your government and for decision makers.
Na nafikiria hawa watunga sera wengine hata haya mabadiliko ya tabia nchi hawajui, lakini hawa wapiga kura wao au wananchi maskini wao ndio tunaolipa kodi ili wapate pesa, wale bado hawafikirii hali ya wananchi wa chini.
Tulikuwa na mahindi ya kienyeji. Mahindi haya yalikuwa yanachukua miezi kama 7, kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa pili ndio tulikuwa tunavuna. Lakini sasa hivi tumeona kwamba kutokana na hali ya hewa lazima tubadilishe mazao haya, tulime mazao ya kisasa. Kwa mfano mahindi ya kisasa kama haya ambayo yanachukua miezi 3 tu.
Sasa katika swala hili la viwanda kuwa tatizo kubwa la pollution inayoharibu dunia na kuleta joto, hata kama hatuna la kusema hapa, lakini forum yetu ina nafasi ya kusema, na bahati nzuri wako wenzetu representative all over the world, they need to talk about this, kwa sababu tusiposema ni kuficha ugonjwa, na ukificha ugonjwa, iko siku ugonjwa utafanya nini? Utakuumbua.
Kuliona tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi kama tatizo letu sisi kama Watanzania, lakini lenye sababu au vyanzo kama walivyosema wenzetu kutoka nje, kwa wenzetu wa mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo utatuzi wa matatizo yetu utahitaji sana kufikiria majawabu ya ndani, lakini pia majawabu ambako lazima tuzungumze na wenzetu wa kidunia. Na nafikiri hii COP 17 au COP 17 kule Durban itatoa fursa hiyo.
These challenges and changes will only be combated with dedicated resources, tools, and most importantly, commitment from the international community to address climate change. Tanzania needs to incorporate climate change into development strategies and policies. We need to listen to Tanzania citizens and ensure what they are saying is being heard.